Nikizani ni furaha kubwa, ni furaha kubwa kwa wanayanga wote, wachezaji, technical bench, management, wafans wa kwetu. Naweza sema kama ni mwaka wenye ulikuwa unbelievable kwetu. Kuwini makombe matatu habiko sio vitu rahisi na sio vitu vinakujaga kila mwaka na kwenye kila timu, na pia hata kumaliza ligi unbeaten, kufika leo mechi ngumu sana, lakini kumanage kuchukua na hili kombe ni kuonesha kama dhamira yetu mwaka ilikuwa tulikuwa concentrated mpaka dakika ya mwisho.
Mmefanikiwa kusawazisha magoli ambayo Coastal watangulia. Kitu gani ambacho uliwaambia wachezaji pengine na juhudi ambayo umefanya mpaka kusawazisha magoli yote?
Mimi na kitu cha kwanza naamini ni tume create opportunities mingi. Tumekosa ma opportunities mingi. Eo walikuwa wakifika golini wanafunga, lakini kitu kikubwa hatukukata tamaa. Tunajua finali ni dakika 90 mpaka dakika 93, 94. Kila mtu anapaswa kucheza na kubelieve na kuamini kama unaweza ukafanya kitu mpaka sekunde ya mwisho. Na tulikuwa tunajua kama sana sana kama wakati tumeenda extra time hata wametufunga goli tulikuwa tunaona kama na yao wanakuwa kama physical abilities za kwao zimeshuka. Sasa tukajitahidi na sisi kuongeza watu wengine juu tusawazishe, na pia tulikuwa tunajua kama tunasawazisha tunaenda kwenye penalty 50-50 kwenye penalty, lakini Mungu akatuchagua sisi leo. Penalty sana sana inataka watu experience. Goalkeeper Diara amefanya kazi kubwa sana. Yote kwa yote, asante kwa wananchi, wachezaji wamejitoa yao yote, na furaha ni kubwa sana.
Kaze, mlitegemea
Dennis Nkane ambaye amesawazisha tena hii leo. Ameingia super sub, ameingia sub lakini amefanya maajabu kama kawaida. Nini ambacho mnamwambia akiwa benchi sasa?
Dennis Nkane ni mchezaji mzuri, kitu kikubwa ameingia kwenye timu kubwa, ina pressure kubwa. Sasa kuna wakati ali struggle kuhimili ile pressure, lakini tulimwambia kama tumekuleta kuongeza quality na tunajua quality ya kwako ni una pace, una dribbling na unafikaga vizuri kwenye box. Sasa unapasha we mwenyewe na wewe kujiamini. Na pia ametuonesha kama kwa hizi mechi mbili kama anaweza kuwa mchezaji muhimu kwenye hii timu.
Kaze, mlitarajia kukutana fainali ngumu kiasi hiki, lakini pia nini kwa changamoto kwake Bakari Mwamnyeto, maanake alionekana kama ni njia leo kwa mashambuliaji ya timu ya Coastal.
Tulikuwa tunajua kama mechi itakuwa rahisi. Hii ni finali. Wowote mwenye anafika finali anakuwa amefanya kazi kubwa. Naweza sema kama Bakari leo hajaona mchezo mzuri sana, lakini tukumbuke kama yeye ndio mchezaji umoja tu mwenyewe ametumika dakika 90 katika mechi tatu zimemalizika. Mechi ya Mtibwa Sugar, mechi ya Mbeya City na mechi yenye ilikuwa before Mbeya City. Ndio mchezaji mmoja tu ametumika kwenye hii wiki, ametumika kwenye hizo mechi tatu. Sasa physically hakukuwa vizuri lakini tunaamini kama ni mchezaji mkubwa na kiongozi mzuri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.